Kwa hiyo wanaoumia ni wanyonge, lakini kwa kutumia mabavu ya watu ambao wana fedha. Hilo ni moja. Na lingine ni kwamba sheria kama mahakama na vyombo vingine vya kiusalama kama polisi na mamlaka tu nyingine ambazo zimepewa mamlaka ya kuangalia hizi haki, na kwenyewe ni hivyo hivyo zimeshaathirika kwa sababu ya mfumo wa rushwa. Mahakama zetu ni vitu ambavyo viko wazi. Mahakamani pale ukienda, hata kama unamlalamikia mtu kweli unadai haki yako na ushahidi unaweza kuwa nao, lakini hakimu mwenyewe atakuzungusha, unajua wewe Amina, unajua wewe Muhabi, sasa vibali vyako vikoje, unaona. Kwa hiyo ni vitu kama hivi ndio vinaweza vikasababisha haya mambo yanazidi kukua, kwa sababu watu hawayaripoti. Wewe ukienda kufanyia mtu akisha kuonyesha silaha, utakwenda kumripoti wapi? Hata ukienda kumripoti hutaweza kupata faida yoyote. Sana sana utazidi tu kupata matatizo, atakwambia bwana achana na huyu mtu ana hela na nini, unakatishwa tamaa. Sasa kwa ajili ya mfumo huo, haya matukio yanaendelea kukua na yanazidi kwa sababu ya rushwa na viongozi wetu kutokuwa wazalendo na kusimamia yale maadili ya kiuadilifu, kuhakikisha wananchi wanaishi bila matatizo na hawawezi kubaguliwa kwa tofauti zao za kipato, rangi au dini zao au itikadi zao. Kwa hiyo ndio hali inavyokwenda namna hiyo.
Lakini hiyo ni kwa upande wa viongozi. Sasa turudi kwetu sisi ama wewe kama Mtanzania, kama mzalendo, nafasi yetu sisi hapa iko wapi kwenye hilo?
Yeah, sawa. Nafasi yetu hapa sasa ni tatizo, na tatizo lenyewe linatakiwa sasa watu tujitambue kwamba tunaishi katika mazingira gani na mfumo upi. Na katika kujitambua mfumo na mazingira tunayoishi, inabidi sasa tuamue. Na uamuzi wetu ni kwamba tujiorganize, tuweze kufikiri kwamba ni kwa namna gani tunaweza kuwa team up kuhakikisha ile taifa letu linaweza kusimama. Kwa kukiuka au kwa kukataa kabisa vitendo vyovyote vya watu ambao wanaweza kuashiria kwamba huyu mtu kwa kutumia fedha au kwa kutumia rasilimali zake kutuconvince ili awe hivi, ndio haya ambayo sasa tunayaona leo yanatuletea matatizo. Unaona? Kwa hiyo ni sisi wenyewe tujitambue, lakini pia katika kujitambua huko tuwe na maamuzi kwamba ili tuweze kupata viongozi. Mwalimu Nyerere alikuwa anatoa hotuba nyingi sana, nyingi nyingi nzuri, hata leo akiziweka ndio naona kwamba ndio wakati mwafaka. Kwamba ni lazima tujitambue, tumjue kiongozi. Kwa mfano, haya tunayozungumzia ni masuala ambayo kama tungekuwa na kiongozi au viongozi ambao ni watimilifu, wazalendo na wanaoguswa na uhai wa watu na uchungu wa wananchi wao, tusingekuwa tunapata hizi shida. Kwamba majeshi yote yangekuwa yako makini, hizi silaha zisingekuwa zinazagaa hivi tunavyoziona. Lakini kutokana na hii jamii tunayoishi nayo, tunadharauliana na kutofautiana kwa sababu ya vipato vyetu, kwamba watu walio nacho wanajiona kwamba wao ndio zaidi kuliko watu wengine. Kwa maana kwamba kuna mtu mwingine anajivunia tu, anakuonea tu, anajivunia kwamba mimi labda ni mtoto wa kiongozi fulani au ni mtu maarufu katika serikali. Kwa hiyo anapoweza kukufanyia kile kitu kibaya na wewe ukashindwa kuwa na nguvu aidha ya kisheria au kipato ya kuweza kumdhibiti yule, basi unabaki unaonewa. Naona unabaki unaonewa na haki zako zitapotea. Sasa hii ndio elimu ambayo sasa natakiwa sasa tuitoe. Ndio elimu ambayo inatakiwa tuitoe, watu wawe wasikivu, wajifunze na wawe watu wa kuchukua, wathubutu wa kuchukua maamuzi kwa ajili ya kujitengenezea mazingira ambayo yanaweza yakawa ni mkombozi kwao kutokana na haya matatizo ambayo yanatukabili sasa hivi. Sasa hivi kuna matukio mengi sana, unaona jeshi la polisi linalaumiwa, baadhi ya wanaharakati, vyama vya siasa na watu tu kwamba jeshi la polisi halitendi haki, linaua watu, linafanya nini. Sasa kwa kupitia pia huu uzagaaji wa silaha ambao serikali yetu bado mimi sioni kama yuko makini sana katika udhibiti wake wa hizi silaha, jeshi la polisi linabeba lawama ambazo wakati mwingine inawezekana unakuta sio zao, kwa sababu katika majorities, makundi ya watu yanakotokea labda hiyo milipuko na hayo maafa, inawezekana kweli labda ni polisi wanafanya, lakini inawezekana pia hata watu wengine, kwa sababu mimi Muhabi naweza kuwa nina tatizo na polisi, labda natafutwa na nini. Kwa hiyo inapotokea yani inapotokea kwamba natafutwa na polisi, haiwezi kuwa sababu kwamba nisiwe na conflict na watu wengine au na mtu tu ambaye labda anachuki au ana kisasi na mimi, naye anaweza akatekeleza kwa adhima yake malengo yake ya kunizuru. Kwa hiyo atakapotimiza hilo lengo, kwa sababu na polisi wanatafuta, anaweza kupelekea tu kwamba hao polisi wamemuua, kwa sababu alishasema wanamtafuta huyu. Unaona? Lakini watu tunaishi kwa uadui. Sasa hivi watu wanauana kwa ajili ya visa. Juzi tulikuwa tunaangalia historia ya hizi habari zilizotokea Arusha kwa huyu bilionea aliyekufa, huyu mmiliki wa madini ya Tanzanite kule Arusha, ameuawa katika mazingira ambayo haijajulikana hata chanzo chake ni nini, kwa nini walimuua, kwa sababu hawakuchukua chochote.
Tanzanite.
Unaona? Sasa hayo ni matatizo. Angekuwa labda ana visa anatafutwa na polisi, Kwamba huyu mtu anatafuta labda kwa shutuma hizi labda anafuatiliwa na nini na nini, angekufa angeweza kusema kwamba labda ameuawa na polisi kwa sababu alikuwa na mzozo na polisi. Kwa hiyo ni nafasi nyingine sasa kwa hii wizara na mamlaka hii husika kwamba ijipange kuweza kuondoa au kujisafisha pia kwa kuhakikisha kwamba huu mfumo wa umilikishaji silaha za watu udhibitiwe, na ikiwezekana wale watu ambao wanamiliki hizi silaha pasipo sababu mahususi wafutiwe kabisa umiliki, kwa sababu sheria inasema mtu unaweza kumiliki silaha na ukanyang'anywa ikarudishwa. Kwamba kuna watu ambao tu wanaweza wakatumia hizo silaha kinyume na taratibu na ambao sababu zao si za msingi, wazirudishe hizo silaha na wazinyang'anywe ili kwa ajili ya kuweza kutengeneza maisha ya amani miongoni mwa Watanzania.
Labda sababu zipi zinamfanya mtu amiliki silaha na anaweza, kwa sababu zipi vile vile anaweza akapokonywa?
Ya sababu ambazo zinasababisha mtu anamilikishwa silaha ndio kama hizo nilizozieleza mwanzo kwamba kuomba kwako silaha kisheria ni kwamba unaomba kwa ajili ya kujilinda, lakini pia kwa sababu nyingine tu ulizonazo, pengine resources zako, pengine labda una mashamba, una mali, una fedha. Kwa hiyo una hofu kwamba kutokana na rasilimali zangu nilizonazo ninaweza nikafanywa vitu vya hujuma au nikavamiwa na nini. Kwa mfano unaweza labda kuwa una benki au una biashara kubwa, unasafirisha fedha zako kwenda benki labda mamilioni. Ni lazima uwe na ulinzi wa kujilinda. Lakini hiyo tu si tu sababu, lakini kuna michezo, kuna michezo ya kulenga shabaha, kuna mashindano, kuna uwindaji, unaona kuna masuala ya kuwinda. Hizi zote ni silaha ambazo zipo, lakini si silaha zote ambazo unaweza ukamilikishwa. Sababu silaha ambazo ziko kwenye categories ya kumilikisha watu ni pistol ambazo zinaitwa semi bastola, ambayo hiyo ni ya matumizi ya kawaida. Alafu kuna ile full automatic. Kuna ile full automatic ambayo hiyo pistol inatumika kwenye majeshi. Lakini sasa nazo hizo unakwenda unazikuta ziko kwenye mikono ya watu, ziko mtaani.
Mtaani.
Kwa hiyo ndio tatizo hilo ambalo
Kuna LMG nasikia na zenyewe watu wanazo sasa hivi.
sasa hizo ndio zinaitwa silaha haramu, kwa sababu silaha yoyote ambayo inaonekana kwenye mazingira ya raia wa kawaida tofauti na malengo ya kusudio kwamba inatakiwa labda iwe itumike na majeshi kakutwa, hiyo ni silaha haramu. Kwa mfano kama SMG ni silaha haramu, LMG hizo ni mabomu hayo, hivyo hizo ni silaha haramu kwa sababu si silaha ambazo zipo kwa ajili ya umilikishaji wa watu binafsi. Unaona? Sasa kwenye hizi silaha nyingine labda kuna rifle na shotgun. Unaona? Hizi rifle ni silaha ambazo ni za kulindia vikundi hivi vya ulinzi, labda watu wanaolinda mabenki na nini. Na hizi rifle ni silaha kwa ajili ya kuwindia wanyama. Lakini sasa unaweza kukuta mtu anamiliki SMG au anayo kinyume na taratibu na kinyume cha sheria. Kwa hiyo ni silaha haramu. Kwa hiyo katika silaha ambazo zinatakiwa kurudishwa ambazo zilitangazwa na rais kwamba ni silaha haramu na ambazo alitoa muda wa wiki mbili, ambao mimi naona huo muda wa wiki mbili kwa nchi ambayo iko sensitive na kwa kauli ambayo ingechukuliwa serious kama kauli ya rais na amiri jeshi mkuu, yani hizo silaha tulitakuwa tu tumeshatangaziwa kwamba labda zimeshapatikana maelfu kwa sababu ziko nyingi. Lakini pia kwamba kwa nini mimi nasisitiza kwamba watu wanaomiliki silaha zinapita katika matumizi ambayo ni haramu pia ya silaha, kwa sababu hata hiyo pistol ambayo inatakiwa uimiliki ikienda mikono tofauti na ile ambayo ilikabidhiwa, imesajiliwa, pia ni silaha haramu kwa sababu haitumiki kihalali, kwa sababu matumizi ya hiyo silaha sasa yanakwenda kutumika kinyume na lengo la huyu mtu aliyopewa elimu ya kutumia silaha hiyo.
Imesajiliwa.
Kwa sababu wewe utaichukua utakwenda nayo disco, utaichukua utakwenda nayo hata kanisani, unasali iko hapa, unasema unajilinda. Wewe unajilinda kanisani, kanisani wanakwenda maadui. Kanisani unakwenda mtu kusali na kutengeneza ile dhamira ya imani yako ndani ya nafsi yako. Ni mambo ya kiroho yale. Sasa kwa nini uende na pisto kanisani, na bunduki kanisani? Kwa nini uende na bunduki kwenye harusi? Kwa nini uende na bunduki kwenye masuala tu ya furaha? Kwenye urevu na kwenda na bunduki? Lazima utaleta madhara tu.